Mwaka 2018 Ofisi ya Makamu wa Rais ilitoa cheti maalum cha tathmini ya athari ya kimazingira. Na tushukuru sana, ujenzi wa bwawa hili umeendelea kujengwa kwa unadhifu wa hali ya juu. Kwa hiyo hivi karibuni tulikuja kwanza kipindi cha mwaka jana kutembelea maeneo mbalimbali, hasa kuangalia jinsi gani ujenzi huu unatekeleza maelekezo ya kimazingira kama tulivyotoa mwaka 2018. Na hapo katika mwaka jana tulitoa maelekezo mbalimbali jinsi gani sasa utii wa sheria na taratibu za kimazingira. Leo hii nikiwa waziri mwenye dhamana, nimeongozana na taasisi yangu ya NEMC na bodi ya wakurugenzi ya NEMC, tumekuja tena kuangalia jinsi gani utekelezaji wa kazi hizi za mradi wa bwawa la Nyerere unavyozingatia matakwa ya kimazingira. Binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana ninaosimamia upande wa mazingira, kwanza nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha mradi huu unakamilika. Leo hii tumepata taarifa ya kwamba mradi huu umefikia asilimia 91. Hii ni jambo kubwa sana kwa taifa letu. Lakini pili, niwapongeze wataalamu wote wakiwepo Wizara ya Nishati na TANESCO kwa ujumla wake na taasisi yake ya TANESCO kwa kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa kuzingatia viwango vya hali ya juu ya utekelezaji wa sheria ya mazingira. Tumeendelea kufuatilia maeneo yote ya utupaji taka, ya uchimbaji vifusi maeneo mbalimbali vifusi vilivyochimbwa, lakini utekelezaji wa utupaji wa taka maeneo yote kwa kweli kwa kiwango kikubwa TANESCO na ujenzi wa hapa umezingatia viwango vya hali ya juu ya utekelezaji wa sheria ya mazingira. Kwa hiyo nikiwa waziri mwenye dhamana wa kusimamia masuala ya mazingira hapa nchini, kwa kweli nimefarijika sana, na niwaelekeze watu wengine, sekta za umma na sekta binafsi, wana kila sababu tunapotekeleza miradi yetu tuhakikishe kwamba compliance ya sheria, compliance ya matakwa ya sheria ya kimazingira inakuwa 100% kama inavyofanywa katika bwawa la Nyerere. Sisi Watanzania tuna kila sababu kujivunia. Tunafahamu mradi huu ni mradi wa kimataifa sana. Tutapoenda katika mikutano mbalimbali, wenzetu wengine watakuwa wanahoji jinsi gani utekelezaji wa mradi huu umezingatia matakwa ya kimazingira. Binafsi tunasema tuna kila sababu ya kujivunia. Nikiwa waziri mwenye dhamana na wataalamu wetu tuliokuja hapa tumeridhika sana, kazi ya usimamizi wa mazingira imekuwa nzuri sana. Lakini ni waombe wa Tanzania kwa ujumla, tunafahamu bwawa hili tumeingiza fedha nyingi zaidi ya shilingi trilioni 6.55. Na tunajua kwamba megawati 2115 zitakazozalishwa zitasaidia sana swala zima la upatikanaji wa nishati nchini mwetu. Tuwaombe, bwawa hili haliwezi kufanya kazi ipasavyo endapo uharibifu wa mazingira utatokea katika vyanzo vya maji. Na hususan tunafahamu bwawa hili linapokea maji katika mito mitatu, mto wa Luege, lakini kuna mto Ruaha Mkuu na mto wa Kilombero. Niwaombe ndugu zangu, hasa mito hii inapotokea, tuna kila sababu kuitunza miti hii, kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa. Otherwise tunaweza tukajenga mradi huu, lakini huko mbele ya safari tutapata changamoto kubwa sana. Tunafahamu hapa maji yanatakiwa ni mengi zaidi, na maji haya yatapatikana bila shaka endapo mazingira tutatunza. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kwa ujumla wetu tutunze mazingira.
Na mwanzoni kabisa wa shughuli hizi tuliona kwamba ni muhimu tuweze kuweka ofisi ya kanda jirani na ziwa hili, kwa sababu mkakati uliowekwa mahali hapa ni mkakati wa kimataifa, ni mkakati ambao ni mkubwa, ni mradi ambao una faida kubwa katika taifa letu, na si taifa letu tu, penginepo litasaidia mpaka na nchi jirani, na hata utalii duniani utaweza kupata nafasi kubwa kufuatana na mradi huu. Kwa hiyo tumekuwa tukiufuatilizia kwa makini, na kwa ajili hiyo tukaweka ofisi ya NEMC jirani na mradi huu. Na leo katika taarifa ambazo tumezisikia, wameshukuru sana kwamba NEMC imeweza kuwasaidia na kuweza kutatua matatizo madogo madogo ambayo ya kimazingira yangelikuwepo, kama yangeliachwa yangeweza kukaa muda mrefu na kuleta shida mbalimbali. Tumeangalia cheti kile cha mazingira ambacho wamekipata, taratibu zile walizopewa za jumla pamoja na taratibu zile ambazo ni specific, wameendelea kuzifuatilizia kwa umakini. Na zaidi sana pia swala la local content limeangaliwa vizuri katika mradi huu kwa asilimia kubwa. Takwimu ambazo zimetolewa zinaonyesha wazi kwamba zaidi ya asilimia kwenye asilimia 90 local content imeweza kuangaliwa katika eneo hili, kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni cha muhimu. Na kwa ajili hiyo Watanzania wenzetu ambao wamefanya kazi katika eneo hili, ujuzi ule ambao wameendelea kuupata unaweza ukatumika hata kwenye vibwawa vingine vidogo vidogo, maana kama wameweza kusimamia mradi mkubwa kiasi hiki, basi miradi midogo midogo vile vile wanaweza kuisimamia. Bwawa hili tangu maji yalipoanza kufunguliwa, eneo lilikuwa linaonekana kama kame sana, lakini kipindi hiki tumeona pamekuwepo na maji mengi. Kama alivyokwisha kuzungumza Mheshimiwa Waziri, kule maji yanakotokea maeneo ya Ruaha Mkuu kule, mito ambayo inakuja kuleta maji kuingia katika bwawa hili ni maeneo ambayo yanahitaji kuangaliwa sana kimazingira, na kwa ajili hiyo sisi wataalamu wetu kushirikiana na wataalamu wengine husika kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, nao tumepata nafasi mbalimbali za kuendelea kuwasiliana. Mimi kibinafsi ninaona kwamba watu hao ambao wanaishi Kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ambavyo vinakuja kuleta maji kwenye bwawa hili la Mwalimu Nyerere, ingelikuwa ni vizuri pia wao wenyewe wakawa na utalii mzuri wa ndani, wakawa wa kwanza kuja kulitembelea na kuliona, na kwa jinsi hiyo mwito ule wanaoendelea kuambiwa kwamba waendelee kutunza mazingira vizuri kwa ajili ya faida ya taifa ungelikuwa na maana pia, ungeongeza maana nyingine kubwa kwao na kuona umuhimu huo. Ni kitu kizuri kusema ukweli. Tunaishukuru serikali kwa ajili ya kazi kubwa ambayo imeifanya. Tunamshukuru hata na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kuisimamia kazi hii na kuendelea kuhakikisha kwamba inapata fedha zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi huu. Hata kwenye taarifa tulizozipata ni kwamba hawajapata shida ya kupata fedha za kufanyia kazi. Ni jambo kubwa, tunastahili kumpongeza daktari na mama yetu pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kazi kubwa na ni nzuri.
Usisahau kusubscribe na kucomment katika chaneli yetu, na hii ni Ulingo Televisheni.